Bwana, kwamba wekundu wa Msimbazi imeanza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kibabe baada ya kuicharaza Plateau United ya Nigeria ikiwa kwao katika pambano tamu lililopigwa kwenye uwanja wa New Jos mjini Jos nchini Nigeria. Hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe lakini pia nakutana na notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena, hebu tuangalie ni kitu gani ambacho tunacho kupitia dawati la michezo la Talent Online TV. Ni Talent Sport, na tunaambiwa Simba yaanza kibabe Afrika. Ni kwamba wekundu wa Msimbazi imeanza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kibabe baada ya kuicharaza Plateau United ya Nigeria ikiwa kwao katika pambano tamu lililopigwa kwenye uwanja wa New Johnson mjini Jos nchini Nigeria. Bao pekee lilowekwa kimiani na Clatous Chama mnamo dakika ya 60 akimalizia kazi nzuri iliyofanywa na Luis Miquissone aliyowatoka mabeki wa Plateau kabla ya kupiga cross iliyomaliziwa na Chama kumtungua kipa Adam Abubakar. Bao hilo liliwavuruga zaidi wenyeji wao katika kipindi cha kwanza, walitawala sehemu kubwa ya mchezo hasa kutokana na nyota wa Simba kupoteza ovyo mipira eneo la kati na wakishindwa kabisa kufika lango la wenyeji. Kocha Sven alianza na striker mmoja tu, nahodha John Bocco ambaye alikuwa akilazimika kurudi nyuma kufuata ama kuifuata mipira na kuongeza ulinzi langoni mwao. Mabadiliko ya kumwingiza Mzamiru Yasin kuchukua nafasi ya Joshua Onyango aliyeumia tangu kipindi cha kwanza na kushindwa kurudi uwanjani katika kipindi cha pili akilisaidia Simba kutulia baada ya Erasto Nyoni kurudisha nyuma na Mzamiru kwenda kucheza kiungo cha kushambulia alichokuwa akicheza Nyoni kipindi cha kwanza. Lakini Simba ilimtoa pia Hassan Dilunga ambaye hakuwa na mchezo mzuri kwa jana na kumwingiza Bernardo Morrison ambaye alichangamsha timu dakika za mwisho, huku Chama akipoteza nafasi nyingine ya kuifungia Simba bao kabla ya filimbi ya mwisho. Kipa Aishi Manula alionyesha kiwango cha juu akiokoa michomo ya washambuliaji wa Plateau ambao wameonekana ni wazuri kwa mipira ya free kick na pia kushambulia kipindi kupitia pembeni na kuwapa kazi Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Huo ni ushindi wa pili kwa timu ya Tanzania kwenye michuano ya Afrika kwa msimu huu baada ya jana juzi Jumamosi Namungo kuanza kwa kugawa dozi ya mabao 3-0 dhidi ya Al Rabita ya Sudan Kusini, huku Mlandege na KVZ kutoka Zanzibar zikifumuliwa na timu za CS Sfaxien ya Tunisia na Al Atbara ya Sudan. Kwa matokeo hayo, Simba ambayo itarejea nchini Jumanne itahitaji sare ya aina yoyote nyumbani kwenye mechi ya marudiano wikendi ijayo ili kutinga raundi ya kwanza ya michuano hiyo ya CAF. Kama itapenya hatua hiyo ya awali, Simba itakutana na mshindi kati ya Costa do Sol ya Msumbiji ama FC Platinum ya Zimbabwe ambayo juzi Jumamosi ilishinda ugenini mabao 2-1, mojawapo likifungwa na striker wa zamani wa Simba Elias Maguri. Haya bwana, ndo mambo yaliyoko hivyo. Naam, bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao msha subscribe, lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa unaenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na nipende tena.